Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa BAWACHA na viongozi wako wote, niseme tu kwa ufupi kwamba itifaki imezingatiwa. Na ni kwa sababu ya muda, mimi na andiko moja tu lenye maneno manne. Andiko natoka kitabu cha Kutoka 22:18. Linasema, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Neno hili linatuambia kwamba mwanamke mchawi anayelogaloga asiachwe. Sasa anayeloga ni nani? Haijataja Biblia, lakini mnamfahamu kwa matendo. Na mimi nataka nitumie andiko hili ili kusisitiza kwa nguvu kubwa sana. Why kwenye kuloga ametajwa mwanamke sio mwanaume, wakati walogaji ni wote? Yaani akiloga mwanaume anaachwa, akiloga mwanamke aachwi. Inaonyesha wazi wanawake wakiamua kufanya jambo lao wako serious kuliko wanaume. Na hata kwenye wataalamu wanajua ukivamiwa na jambazi mwanamke usijikune kune, maana anaweza kumalizia akihisi unataka kumvamia au kumdharau. Sasa wanawake kwenye Bible inawatambua sana kwamba ni jeshi kubwa. Ninyi mmeitwa jeshi. Msisitizo wangu ni kwamba wanawake mkiamua kubadilisha nchi hii mnaweza kabisa. Nitumie fursa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupeleka kilio changu kwa wanawake hawa. Ikiwa leo ni siku ya wanawake, na swali langu gumu moja, mlituzaa ili iweje? Ninyi ndio beba mimba, mnakaa na mimba miezi 9, mnapata uchungu, mnazaa mtoto anatekwa, mnazaa mtoto anapelekwa jela, mnazaa mtoto anauawa. Kila mnachokizaa mnategemea kiwafae, mnashuhudia mbele ya macho yenu kinauawa, kinatekwa. Wanawake amkeni, mlichokizaa mjazaa ili kitekwe. Msipoweza kusema lieni, msipoweza kulia tembeeni hata uchi kama alivyosema Rose Mayemba, ili kuonyesha wazi kwamba hamjazaa watoto wenu ili watekwe, wauawe, wateseke. Simameni imara nchini ya kwenu. Mtu mmoja akasema mzazi halali ni mama, baba anaweza kusingiziwa. Anayejua siri ya mtoto ni mama. Fikirieni mama yake Soka na anafanya nini wakati huu. Fikirieni mama yake Dionisi ana maisha gani. Fikirieni mama yake Mbise anawaza nini. Huyu mama aliyezaa kwa uchungu, halafu mtoto wake hajulikani yuko wapi. Wanawake, unganeni na wanawake wenzenu waliopoteza watoto wao. Lieni pamoja, msikubali udhalimu katika taifa. Semeni no, semeni hapana. Tunawataka ndugu zetu, ama wakiwa hai ama wamekufa, tupate haki ya kuwazika na kujua makaburi yao yako wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nawakilisha viongozi wa dini wengi ambao taifa hili wanatakia haki. Nitumie fursa hii kuwaomba na wenzangu viongozi wa dini tusinyamazie jambo hili. Kama ametekwa mtoto wa mwenzako, anafuata wa kwako. Tunauendea uchaguzi ambao hatuko salama hata kidogo. CCM wamegeuka kuwa wanyama, si binadamu tena.
Wako tayari kushinda kuingia Ikulu kwa damu ya mtu. Hatuko tayari. Na viongozi wa dini tuungane kwa jambo hili. Tunapoona utu wa mtu unaondolewa mbele ya macho yenu, ni laana kwa taifa. Tukubali mambo kama tushuhudia majanga makubwa yatokea katika taifa letu. Niombe wanawake, tumieni fursa ya siku ya leo kuweka mipango na matamko mazito. Tukitoka hapa tuwe tumeshamalizana na wauaji. Na mimi nawahakikishia tuna sababu ya kuwaondoa, tusiwaache kwa mujibu wa Biblia. Mungu awabariki sana. Naitwa Askofu Mwanamapinduzi. Asanteni.